Musa Bakari Mbaruku ni mwenyekiti wa CUF wilaya ya Tanga. Tupo katika kuzungumzia hali ya uchaguzi ilivyoanza mpaka tulipofikia siku ya kupiga kura. Mimi nianzie alipozungumza mwenyekiti wa TLP kwamba ushirikishwaji ulikuwepo kuanzia kwenye uandikishwaji mpaka kuchukua fomu na tukafikia siku ya kupiga kura. Lakini yapo mapungufu mengi ambayo yamejitokeza siku ya kupiga kura. Kwa mfano, amezungumzia hili la majina kutokuonekana. Ni kweli watu wengi majina yao walikuwa hawayaoni, hususan ukizingatia karatasi zilizobandikwa ukutani kutazama majina ni za fotokopi. Sasa mimi nilikuwa na washauri TAMISEMI, badala ya kuweka fotokopi ambazo zinaandikwa siku ya uandikishaji, wachapishe majina yaonekane kwa wino mweusi mzuri kabisa, mtu auone jina lake akilitafuta naliona. Lakini jambo jingine hilo la namba, mimi bahati nzuri nilikariri namba yangu. Namba yangu ilikuwa namba 325. Nilipofika sikupata tabu. Nimesema nimekuja kupiga kura, jina langu namba 325, ikawa ni kazi rahisi tu. Lakini wengi majina hawakuyaona. Isipokuwa changamoto nyingine zilizojitokeza kwenye upigaji kura, mawakala wetu walisumbuliwa sana. Kwa sababu mara wakala anaambiwa akae nje, hali ya kuwa kura zinapigwa ndani. Lakini pia hata pale ilipofika mahala wakala basi anasema nataka angalau nione kwamba upigaji kura unakwendaje, mtu anapewaje karatasi ya kura. Pia pakawa pana changamoto. Lakini baada ya kuwasilisha taarifa hizo kwa wasimamizi, hatimaye msimamizi alifika na mawakala wakaingizwa ndani. Lakini kubwa ilikuwa uchaguzi umeshaanza. Sasa mimi niseme tu kwamba wakala maana yake ni mlinzi wa chama. Sasa anapokuwa wakala hatakiwi hata kuangalia jina la mpiga kura, lakini mpiga kura anaingia ndani na kwenda kupiga kura, hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba uchaguzi mwingine unaokuja kama huu wa serikali za mitaa, tunataka kwanza mawakala wapewe haki yao kama wakala. Akikaa hapa mwandikishaji au mtajaji majina na wakala awepo, aone kwamba jina hili Musa Bakari Mbaruku namba 7, na wakala naye aone Musa Bakari Mbaruku namba 7. Aone wakala kwamba anakwenda huyu Musa Mbaruku anapewa karatasi kama ilivyo na karatasi ya mwenyekiti au kura ya mwenyekiti, kura ya mjumbe jumuishi, kura ya viti maalum. Lakini kama wakala yuko nje, kura zinapigwa ndani, inakuwa ni ngumu kuona, na hii ndio inayoleta malalamiko. Na wakati mwingine hata wapiga kura walivyoona ile mivutano kati ya wasimamizi na wapiga kura au na viongozi wa vyama, watu walianza kukata tamaa. Na nitoe wito tu kwa TAMISEMI, si vizuri kwamba tunaandikisha watu labda 105% kama sisi jiji la Tanga tulivyotoa taarifa wakati wa mwanzo, wameandikishwa watu 105%, tumevuka lengo, lakini kwenye kupiga kura ukakuta labda kuna 40% au 35%. Hii inashawishi watu wengine waone kama vile siasa haina maana, wakati tumekuwa tukisema kwamba siasa ni maisha, na tukifanya chaguzi zetu vizuri, malalamiko yakiwa sio mengi, watu watapata ari ya kuona uchaguzi ujao bwana nitashiriki. Yule ambaye hakushiriki ataona kumbe nimepitwa. Lakini kukiwa na figisu figisu na mapungufu mengi, uchaguzi ujao wanaweza wapiga kura wakapungua zaidi. Na mimi naamini tunategemea watu waongezeke, kwa sababu wale waliokuwa hawajatimiza umri watakuwa wametimiza umri na daftari litaboreshwa. Wale ambao walikuwa labda tuseme hawakutaka kugombea kutokana na umri watagombea na watakuwa na wafuasi wao, uchaguzi utachangamka na wapiga kura wataongezeka. Kwenye upande wa ofisi ya mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa nako tulikwenda vizuri, na tulizungumza siku ile tulipozungumzia masuala ya pingamizi. Kwa kweli uchaguzi wetu, mimi nasema hawa wasimamizi wasaidizi wa kwenye kata ndio changamoto. Na hii inawezekana mtu akawa ama ni utashi wake. Mimi sikubaliani sana kama ni maelekezo, wengine inakuwa kama ni utashi wake, kwa sababu wewe msimamizi unamwekea pingamizi mgombea, wategemea nini? Wakati ya kuwa huyu mgombea ndio wadau wakubwa wa uchaguzi. Ushirikishwaji ngazi ya mkuu wa mkoa tumeshirikishwa sana na tulimezungumza mpaka mapingamizi yale yakaondolewa, na kuna baadhi ya maeneo ukiangalia kweli hata ujazaji wa fomu kulikuwa na kasoro ndogo ndogo ambazo zilikishaikuwa pingamizi. Kama sio kuingilia mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, ingekuwa hatuna wagombea hata mmoja. Hata wasimamizi wasaidizi ngazi ya halmashauri ya jiji nao walichangia kuondoa zile sintofahamu na zile kasoro ndogo ndogo, akasema hizi zisamehewe.
Lakini hapa kwenye siku ya uchaguzi hapa sijui ni ubize au ni watu watumishi kuwa wachache, lakini kiukweli katika hitimisho la uchaguzi mimi nasema tena wapinzani tumesikitishwa sana. Tanga ni mji wa demokrasia, Tanga ni mji wa vyama vingi, na tunajua kwamba ndio chanzo cha harakati za vyama vingi, na hapa tulipata mpaka mbunge kupitia upinzani, tumepata madiwani wengi kupitia upinzani. Sasa pamoja na kwamba siasa ilikuwa imelegalega kipindi cha Bwana Magufuli, lakini sasa hivi tumetegemea angalau kuwa na ufanisi mkubwa na tukaambulia angalau 25%, lakini halikuwezekana ile. Kwa hiyo mimi niseme tu mapungufu, kasoro, matatizo yaliyojitokeza kwenye uchaguzi huu yaondolewe huko tunakokwenda, ili uchaguzi wetu uwe mzuri na wananchi wajenge imani.
Habari za mchana. Kwa jina ni Richard Abeli, katibu wa NCCR jimbo la Tanga mjini. Tunazungumzia kuhusu uchaguzi ambao umemalizika tarehe 27. Tunashukuru. Tulianza na zoezi la uandikishaji wapiga kura, tulishirikishwa vizuri kuhusu mawakala wa vyama vyetu, tukamaliza hatua hiyo, tukaja zoezi la kuchukua fomu. Kwa upande wa chama changu, wagombea waliochukua fomu wote nikiwemo mimi mwenyewe, tulikwenda vizuri na tukapita bila tatizo lolote. Tukaleta habari ya mawakala, mawakala wakaapishwa na ikafikia siku ya kupiga kura. Tatizo ambalo lipo kwetu ni kwa viongozi wa chama, kwa muda mrefu siasa ilipoa, na hata wapigaji kura wengi wao wanajiandikisha kupiga kura kutafuta sababu za mwanzo, lakini kwenye kupiga huwa hawana tena muda. Na sisi kama vyama wadau wa kwenda kuwabembeleza, hali ziko chini, uhamasishaji wetu huko chini. Kwa hiyo tumekwenda kwa upande wa sehemu zangu, uchaguzi ulikuwa vizuri, kura tulizipata kwa mafanikio hayo ambayo tulikuwa nao, lakini kubwa kwamba tulikosa watu wa kuwatoa majumbani kuja kupiga kura. Ndio tatizo ambalo limetumiza katika vyama vyetu ambavyo ni vichanga. Na kwa vyama viongozi wetu wa kitaifa, natoa rai kwamba hatukuwa na mashirikiano ya moja kwa moja katika uchaguzi huu, na unakuja uchaguzi mkuu mwakani. Kwa hiyo hii iwe fundisho, kuanzia sasa tuanze mchaka mchaka wa kutafuta ushindi unaokuja. Tunashukuru wasimamizi wa uchaguzi, tulikwenda hatua kwa hatua kwa kushirikiana kwa kipengele mpaka kufikia leo. Matatizo mengine ni vyama vyetu sisi wenyewe, uwezo wetu. Tusitake kuchanganya mambo, na sizungumzi hivi kwamba nasifia ukweli, tuzungumze ukweli na ubaya tuzungumze ubaya. Siasa kwa muda mrefu ilipotea, sasa tunaanza kuamsha, na hili tushaliona. Tutakwenda kwenye semina zetu za vyama, tutakwenda elezana kwenye mikutano mikuu tunaokuja, kwa sababu Januari tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Tutakwenda kuelezana haya tulioachana kama watoto yatima.
Habari za mchana ndugu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Hemedi Saidi Bakari, ni katibu mstaafu wa Baraza la Vijana wa Chadema mkoa wa Tanga. Uchaguzi umeisha. Uchaguzi umeisha, lakini ni hatua nyingine ya kujipanga katika uchaguzi mkuu ujao wa 2025. Changamoto tulizoziona katika chaguzi hizi za serikali za mitaa 2024 tutazitumia kama chachu ya ushindi katika chaguzi mkuu ujao wa mwaka wa 2025. Chama chetu kilishiriki katika maeneo mbalimbali ya mkoa na halmashauri ya jiji la Tanga katika maeneo yote ya kiuchaguzi, lakini kwa masikitiko tumeshindwa kufanikiwa walau kupata hata mtaa. Hii ni changamoto sisi kama chama tutajipanga 2025 kujua namna gani tulikwama na mapungufu gani tuliyaona 2024 katika uchaguzi wa serikali za mitaa, na mapungufu hayo tutayatumia kama chachu ya ushindi katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka wa 2025. Vile vile pia nishukuru ofisi ya mkuu wa mkoa, halmashauri kwa kuandaa uchaguzi, japo mazingira wakati mwingine hayakuwa sawa kwa upande wa washiriki na wagombea kwa changamoto zile ndogo ndogo ambazo tumeziona. Nitoe rai kwa TAMISEMI pamoja na Tume Huru ya Uchaguzi, zile changamoto ambazo tulizo observe katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa Tujaribu kuzitumia kama fursa ya kuelekea uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2025. Tunao muda wa kujipanga walau huu uliobaki kwa ajili ya kushiriki uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2025. Niseme tu kitu kimoja kwa wote ambao wamepata nafasi ya kuchaguliwa katika uchaguzi huu, hususan wenyeviti wa mitaa na wajumbe wa makundi maalum pamoja na wajumbe wa serikali ya mtaa, tutumie fursa hiyo kushughulikia kero za wananchi katika maeneo yetu husika tunapoishi katika mitaa yetu 181 halmashauri ya jiji la Tanga. Tumepata ridhaa kutoka kwa wananchi, basi tuitumie ridhaa katika kusimamia yale ambayo tunaona kwa wananchi yataweza kuwa ni fursa ya kiuchumi, ya kijamii na vile vile kiutamaduni.
Kwa jina ninaitwa Twaha Hassani, ni mwenyekiti wa chama cha TLP wilaya ya Tanga mjini. Katika swala zima la uchaguzi, kwanza nianze na pongezi kwa mkurugenzi wetu wa jiji la Tanga kwa kushirikiana vizuri na vyama vya siasa kuanzia kwa hatua za mwanzo mpaka hatua ya upigaji kura. Vile vile mkuu wetu wa mkoa wa Tanga tunamshukuru sana kwa ushirikiano wake wa mfano. Katika chaguzi zote za nyuma zilizopita hatujawahi kupata ushirikiano wa kiongozi wa kimkoa kama tulioupata kipindi hichi. Tukirudi kwenye dosari za kiuchaguzi, hakuna uchaguzi ambao hauna dosari, lakini kwa hatua ya mwaka huu tunaona kidogo kuna mwelekeo mzuri, japo dosari haziwezi kukosekana. Dosari mojawapo niliyoiona kwa upande wangu kwenye kituo ambacho nilishiriki ni juu ya wapiga kura, usumbufu ya kuyatafuta majina yao. Hili nilikuwa naomba TAMISEMI hili lisijirudie. Swala la majina, walishindwa kupanga katika alfabeti ili mpiga kura akifika kwenye kituo asipate tabu ya kutafuta jina lake. Hili tulikuwa tunaomba uchaguzi mwingine unaokuja wa serikali za mitaa lisijirudie. Kama wanashindwa kupanga hivyo, basi litakiwa mwandikishaji wakati anamwandikisha mpiga kura jina lake ampe na namba yake, hata kwa kikaratasi, namba yako hii, siku ya kupiga kura ukija hapa unakuja na namba hii, kuondoa usumbufu. Wapiga kura wengi wameondoka kwenye vituo vya kupigia kura kwa kutoyaona majina yao. Hii ni dosari kubwa sana, tusiione ndogo katika swala la uchaguzi. Ukikosa kura mbili tatu ni dosari kubwa, sio dosari ndogo. Lakini kwenye upande mwingine naona mambo yamekwenda vizuri.
Kwa majina naitwa Jamali Omari, ni katibu wa Alliance for Democratic Change ADC wilaya ya Tanga. Mchana huu nataka nizungumze kidogo na mimi kuhusu utaratibu wa uchaguzi ambao umekamilika hivi karibuni na matokeo kuwekwa wazi, ambapo wapiga kura wameamua walichokihitaji. Sisi kama viongozi tunawashukuru kwa kutimiza jukumu lao muhimu la kidemokrasia, lakini vile vile tunasikitishwa kwamba kama upinzani hatukubahatika kushinda nafasi yoyote katika jiji la Tanga, ambapo kwa mara ya kwanza katika demokrasia ya vyama ni jambo ambalo limetuhuzunisha kidogo, lakini kuna dosari ambazo tumeziona ambazo tunafikiri lazima zifanyiwe kazi kwa ajili ya kuboresha uchaguzi, tukiamini kabisa kwamba jamii ambayo itakuwa inashiriki katika uchaguzi wa kidemokrasia ni jamii ambayo itakuwa na uwezo wa kuamua maamuzi ambayo yatakuwa na faida kwa jamii yenyewe. Zoezi zima lilienda vizuri na kulikuwa kuna ushirikishwaji, kwa maana kwamba maafisa wa uchaguzi pamoja na mkuu wa mkoa, Mheshimiwa msimamizi mkuu wa uchaguzi wa wilaya alitoa ushirikiano wa kutosha kwa kweli, na kwa hili kwa mara ya kwanza tunapenda kutoa shukrani zetu, Lakini kulikuwa na dosari katika eneo la kujitokeza kwa namba kubwa ambayo ilijiandikisha kupiga kura. Tulitegemea katika zoezi la kupiga kura wangejitokeza watu wengi zaidi ya hivi. Na baadhi ya vitu ambavyo mimi nafikiri kwamba vilichangia ni mfumo wenyewe wa uendeshaji wa uchaguzi ambao haukujumuisha taratibu kama zile ambazo zinasimamiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ambapo tungependa Tume ya Uchaguzi isimamie hata uchaguzi huu wa chini, kwa maana ya ngazi ya mitaa, vijiji na vitongoji, ili uwe bora zaidi katika vipindi ambavyo vinakuja. Kwa kufanya hivyo tutapata uchaguzi ambao ni mzuri kwa mtazamo wangu.
Kwa jina naitwa Shabani Hamisi Karage, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tanga. Kwanza nishukuru kwa viongozi na usimamizi wa uchaguzi kwa kutuita kwa ajili ya majumuisho haya ya upigaji wa kura na uchaguzi wa ujumla wa serikali za mitaa. Mimi nishukuru, kwanza nishukuru vyama vyote vilivyoshiriki uchaguzi, lakini nishukuru wasimamizi wa uchaguzi kwa ujumla kwa namna tulivyoendesha uchaguzi kuanzia siku ile uchaguzi ulipotangazwa mpaka leo. Kwa maana kwenye maeneo mbalimbali tulikuwa tunapitishwa kwenye maeneo mbalimbali uandikishaji na mpaka hapa tulipofikia kwenye upigaji wa kura na hatimaye kuwapata viongozi ambao wanaenda kuwakilisha serikali za mitaa. Kiujumla uchaguzi ulikuwa ni mzuri na wananchi walijitokeza kwenye kupiga kura kuwachagua viongozi wao wa serikali za mitaa. Zaidi ya asilimia 80 plus ya wananchi wamejitokeza kwenye upigaji wa kura. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi tulishiriki kwenye kuwashawishi wananchi waweze kujitokeza kupiga kura kwa mikutano pamoja na kupita nyumba kwa nyumba kuhamasisha wananchi waweze kujitokeza kama tulivyofanya kwenye uandikishaji. Hii imesababisha asilimia 80 plus ya wananchi waliojiandikisha kwenda kupiga kura na hatimaye Chama cha Mapinduzi kupata ushindi. Demokrasia ilikuwa ni kubwa kuanzia mwanzo mpaka sasa, na 4R za Mama Samia zimeonekana kwa vitendo. Wenzetu watakuwa mashahidi waliopita hapa, wametoa ushuhuda wao kwenye mazoezi mbalimbali ya uchaguzi ambayo yamefanyika, kwenye watu waliojaza fomu, wengine walikosea kwenye dosari ndogo ndogo, lakini 4R zilifanya kazi na hatimaye watu hao wakarudishwa ili waweze kushindana na Chama cha Mapinduzi. Lakini kwenye uchaguzi kunakuwa na mshindi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kimeshinda kwa asilimia 100 kwenye jiji letu la Tanga. Hii inaonyesha namna gani Chama cha Mapinduzi kilivyojipanga kuhakikisha tunashinda kwenye maeneo yote. Ushindi wa maeneo yote sio kama demokrasia ikuwepo. Demokrasia ilikuwepo na kila hatua sisi wote ni mashahidi, tuko tunaitwa kuelezwa na kushiriki kwenye kila hatua, upigaji kura na prosesi zote. Hiyo ndio demokrasia ambayo tulioiona. Kwa ujumla uchaguzi ulienda vizuri na ushirikishwaji ulikuwa ni mkubwa na hatimaye tukaja kupata ushindi. Ushindi huu umetokana na Chama cha Mapinduzi kujipanga vizuri na hatimaye kushinda kwenye maeneo yote. Vyama vyote vimeshiriki bila wasiwasi wowote, na tulikuwa tunaitana kushauriana, hasa makatibu wenzangu tulikuwa tunakutana hapa kushauriana kwenye maeneo ya dosari ili kuweza kuyaweka sawa.